Karibu kwenye maelekezo mafupi ya namna ya kuweza kuripoti summary za kutoka kwenye vituo kwenye mfumo wa Afya Campaign Data Management. Na ukiingia kwenye mfumo utatumia browser yako, utaweka URL afyacampaign.org. Baada ya kuingia kwenye mfumo moja kwa moja mfumo utakupeleka kwenye landing page ambayo itakuonyesha taarifa zako kama unavyoziona hapa, na utaona campaign planning, utaona pili facility reporting, pili facility reporting na report summary. Moja kwa moja utaenda kwenye facility reporting. Ukiklik facility reporting utaona vituo vyako ambavyo unahitaji kuripotia. Kwa hiyo unachokifanya, kwa mfano nataka kuripoti for Agape Dispensary, nitakwenda report. Nikiklik report nitaona days zile za campaign. So for day 1 tarehe 22 nitakliki pale. Baada ya kukliki nitaanza kuingiza zile taarifa zilizopo, kwa mfano HPV dose given, kwamba labda nilipewa dozi 200, dose opened labda ni 180, dose remaining labda ni dozi 15. Kwa hiyo utaendelea namna hiyo, na mfumo kumbuka, unavyojaza wenyewe unaendelea kuzituma. Kwa hiyo nitakuja girls, number of girls vaccinated 9 years at school labda walikuwa 30, walio 10 to 14 shuleni walikuwa 20, alafu community 9 years walikuwa labda 70, community 10 to 14 walikuwa 60. Kwa baada ya pale nitakuwa nimemaliza. Kwa mfano, unaweza mwingine akawa ameandika amekosea, labda baada ya kuandika 60 akaweka 600. Mfumo utamkatalia, utamwambia kwamba kuna umeweka idadi tofauti. Kwa hiyo inabidi urudi ubadilishe, na mfumo utakuwa unaondoa ile error na kuendelea. Lakini kama kuna any taarifa zozote za surveillance au compliance utaweza ukaijaza pia, alafu utakuta kitufe cha kusave. Kwa hiyo utasave, unaendelea. Yes, mara baada ya kusave mfumo utakuonyesha kwamba ni day 1 out of 7 completed ama day 1 out of 4 completed. Kwa hiyo itakuonyesha, then utaendelea kituo kingine, utakliki kituo kingine report mpaka utakapoweza kumaliza vituo vyako vyote. Lakini pia kwenye summary pia itaweza kukuonyesha idadi ya vituo ambavyo vimeripoti. Kumbuka, ili uweze kuona summary ni mpaka mfumo uweze kufanya zile synchronization, na wakati wa campaign kutakuwa na synchronization at least kila baada ya saa mnaweza mkaona changes kwenye number of facility reporting. Asante sana kwa kunisikiliza.